Hapa ni katika eneo la Igofi Matamba, wilaya Makete, mkoani Njombe, eneo linalozungukwa na hifadhi ya taifa ya Kitulo. Akipokea mizinga hiyo kutoka kwa kaimu mkuu wa hifadhi ya Kitulo Susan Tesha, mkuu wa wilaya Makete Veronica Kessy ameagiza utunzwaji wa mizinga hiyo ikiwa pamoja na kuyatunza maeneo yenye vyanzo vya maji.
Ndugu wananchi, licha ya jitihada kubwa na nia njema ya serikali kupitia Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA kuhakikisha kuwa uhifadhi unapewa kipaumbele miongoni mwa jamii ya Watanzania kwa faida ya kiuchumi na kijamii kwa nchi yetu, bado kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zinatishia uhai wa hifadhi zetu pamoja na uharibifu wa vyanzo vya maji, mazingira na uoto wa asili. Changamoto hizi ni pamoja na uvamizi wa maeneo ya mipaka kwa baadhi ya wananchi na kufanya shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi kama vile kilimo na ufugaji.
Susan Tesha, kaimu mkuu wa hifadhi ya taifa Kitulo, amesema wametoa mizinga hiyo ya nyuki pamoja na vifaa vya kurinia asali, vyote kwa lengo la kusaidia jamii, na wanaamini kuwa mradi huo utawasaidia wananchi hao.
Hifadhi imeweza kutengeneza jumla ya mizinga ya nyuki 300 yenye thamani ya shilingi milioni 16,500,000. Lakini pia hifadhi imetoa vifaa maalum vya kuvunia asali kama vile mavazi maalum ya kuvunia asali, gloves, mashine ya moshi, buti, nta na mashine ya kukamulia asali, vyote vyenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 1,075,000.
Nao baadhi ya viongozi wa kata ya Kinyika wameahidi kutekeleza agizo la mkuu wa wilaya na kuwataka kutunza eneo hilo.
Wana TANAPA wamepewa kuhifadhi mali asili zetu, si dhamana yao tu, ni dhamana yetu wote. Tutunze mradi huu kwa kuanzia, tutunze mazingira yetu kwa sababu ni muhimu kwetu sasa.
Nimefurahi sana kauli ya mkuu wetu aliyotamka kuhusu vyanzo vya maji. Tutakuwa kipaumbele kuwakataa wale wanaolima.
Mimi nashukuru ndio watulindie na maji, tunakosa amani ya maji.
Hiki chanzo cha maji ni kweli sisi tu hapa tuliweka alama toka huko nyuma, tuliweka alama ni mita 60. Kwa hiyo huku walioanza kulima walilima ni kiburi.
Katika utekelezaji hili jambo limeshafanyiwa nani utekelezaji. Kuna watu walikuwa wanalima karibu na mazingira hayo, waliolima mashamba hayo wameshafukuzwa.
Ni katika kijiji cha Kinyika ambapo zoezi hili linahitimishwa kwa kukabidhi mizinga zaidi ya 300 ambapo shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA kupitia hifadhi ya Kitulo wameweza kukabidhi katika kikundi hiki. Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Kinyika, wilaya ya Makete mkoani Njombe, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.